Waliohamishwa kutoka maeneo ya uchimbaji migodi ya Titanium wanalalamikia fidia duni ya uhamisho. Akizungumza na LookUpTV, spika wa bunge la Kwale Sammy Ruwa amesema kwamba makubaliano yaliyowekwa na serikali hayakuzingatia hasa wale wananchi na yale matakwa yao. Tuweze kupata walichokisema ama wanachokisema wale wakazi wa kaunti ya Kwale na hasa spika wa bunge la Kwale.
Lakini sisi tunasema Base Titanium kuwaajiri wananchi katika kampuni yao ni swala la sawa, kwa sababu ni haki ya mwananchi kupata ajira. Base Titanium kuwafanyia wananchi maendeleo ni haki, kwa sababu haki yao bado ipo. Kampuni ya Base kuwafanyia wananchi lile swala ambalo pengine walikuwa hawajawafanyia na wako karibu na hii kampuni, hilo ni masuala ya sawa. Lakini swala la kwamba wananchi watolewe katika ardhi zao, hili ni swala ambalo ni zito, kwa sababu mwananchi yule, kuna mwananchi mnyonge ambaye akitoka pale hajulikani mahala ambapo atapelekwa.
Waliwaondoa hali ambayo hairidhishi kabisa. Na kama Base ingekuwa inataka kurekebisha iwe mambo yao yataenda sawa, basi ingerekebisha na wale ambao wameondolewa, kwa sababu kuna watu wanateseka. Alafu kama unapanga mipango uondoe wengine wakati wengine wanateseka, hiyo ni kitu ambayo haiwezekani. So saa hii wamejaribu, naweza sema wamejaribu kiwango fulani, kwa sababu ukiangalia kuna pesa ambayo ya serikali ambayo imetoka na wanajaribu kuitumia kwa wananchi kwa kuonyesha kwamba kulikuwa na kitu ambacho ilikuwa hakipatikani kutoka mwanzo. Kwa mfano kama hii pesa ya community ambayo
Kwa hivyo wakati huo kulikuwa hakuna serikali za kaunti na watu wakaingia kwa mikataba mingine hatukubaliani nayo, kwa sababu hata saa hii hakuna ushuru hata kidogo ambao tunapata kutoka kwa Base Titanium kama investor mkubwa hapa Kwale, ambapo kama tungekuwa na negotiation nzuri, Base Titanium ingekuwa inatuletea sisi pia revenue ya kutosha ya kujenga miundo msingi yetu kama Kwale. Lakini kwa sasa yale yamefanyika, tunaona wale ambao wamefurushwa kule waliko. Unajua sasa tukifanya siasa tukizunguka tunakutana nao kule walikoenda, walikohamia, na tunaona maisha yao si mazuri vile, na hatungependa mwekezaji aje alipe watu, afanye relocation ya watu, lakini maisha yao yaende kuwa mabaya kuliko vile yalivyokuwa.
Naam, asante kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya